Yesu asifiwe. Kuyashinda yanayotufanya tusisonge mbele. Mpaka umeshinda mambo fulani kwenye maisha, tabia fulani, mwenendo fulani, mtazamo fulani kwenye maisha, unaweza usiendelee mbele na ukabaki mahali ulipo kwa muda mrefu. Ni kuyashinda mambo fulani ambayo yamekuweka mahali pamoja kwa muda mrefu ndiko kunakosababisha usonge mbele, uendelee mbele kwenye maisha. Kuyashinda yaliyokuzuia. Kuna mambo yamekuzuia, kuna vitu vimekuweka kwenye cage kwa muda mrefu, kuna mambo yamekuweka kwenye mtazamo mmoja na mwisho wa siku umebaki katika gereza la tabia fulani, mwenendo fulani, na ukabaki mahali ulipo. Sikiliza, mpaka umeshughulikia baadhi ya mambo, mpaka umeshughulikia mitazamo fulani, utagundua kwamba utabaki kwenye hali moja. Sawa sana mpango wa Mungu, maandiko yanasema njia ya mwenye haki ni kama mchana ung'ao, au ni kama nuru ing'aayo inayozidi kung'aa. So maisha ya mtoto wa Mungu yanatakiwa yazidi kung'aa, yanatakiwa yazidi kustawi, yanatakiwa yazidi kufanikiwa. Hutakiwi kuwepo mahali pamoja kwa miaka 5. Things must change in your life. Mambo lazima yabadilike kwenye maisha yako. Mambo lazima yabadilike kwenye maisha. So kuna tabia, kuna mitazamo, kuna vitu tunavifanyaga ambavyo mara nyingi ndivyo vimesababisha sisi kubaki mahali tulipo. So kama tutaweza kushinda mifumo fulani ya maisha, kuna mifumo fulani ya maisha ambayo ndiyo imetuweka mahali fulani. Kuna tabia fulani za maisha ndizo zinazotuweka mahali pamoja. Mtu fulani alisema, usipolishinda wazo huwezi ukalishinda tendo, na usipolishinda tendo huwezi ukaishinda tabia, na usiposhinda tabia hatima yako imeharibika. Kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 19, maandiko yanatuambia, anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana, mimi nitalipa. So lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa namna gani? Kwa wema. So maandiko yanatuambia, anasema kwamba tusilipize kisasi. Kazi ya kulipiza kisasi si ya kwetu. Na ndio maana kila mara mtu alipoamua kujilipiza kisasi alishindwa. Mungu alimwacha. Unapoanza kupambana, unapoanza kujishindania, unapoanza kujipigania, Mungu anakuacha. Mungu hajakuumba ili wewe ujitegemee. Mungu amekuumba umtegemee yeye kwenye kila jambo, hata katika maonevu, hata kwenye mambo ambayo hujapenda. Maandiko yanasema mpishe Mungu afanye mambo yake. Kwa nini? Anasema kwa sababu yeye atalipa, yeye atatenda, yeye atarudisha mabaya kwa wabaya. So usijilipize kisasi, ruhusu Mungu alipize kisasi kwa watu wake. Watu wengi wameshindwa na wamekosa kusonga mbele kwa sababu wamejifanya wao ni miungu. Wameamua kuchukua nafasi ya Mungu na kujilipiza kisasi. Kumbuka Mungu anasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Usifanye kisasi wala usiwe na kinyongo juu ya mtu. Huyu ni Mungu anasema. So na Mungu akisema ni bora tukamsikiliza. Na kuna mtu mmoja kwenye maandiko anaitwa Esau.
Alimkamia ndugu yake, alikuwa na kinyongo dhidi ya ndugu yake. Kitabu cha Mwanzo sura 27, Mwanzo sura 27, na ukisoma kuanzia mstari wa 40, Mwanzo 27. Na baada tu ya Esau kusikia kwamba ndugu yake amechukua baraka yake, hiki ndicho alichokifanya. Mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41 tafadhali. Tuanze kuanza kusoma mstari wa 40. Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 44 nasema, kwa upanga wako wewe utaishi na utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa katika shingo yake. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akamchukia Yakobo. Esau akawa na kinyongo na Yakobo. Esau akawa na kinyongo na Yakobo. Sababu ya magonjwa watu wengi ni vinyongo. Sababu ya mateso ya watu wengi ni vinyongo. Angalia mstari wa 41, anasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Siku za kumlilia ndugu yangu babangu zinakaribia, kwa hiyo ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Kinyongo kinapeleka watu mbele, kinyongo kinapeleka watu mbali kiasi cha kuua. So na uwezi ukawa muuaji na ukaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa nini? Chuki itakupatia kinyongo, na kinyongo kitakaa muda mrefu, akitamfurahia mtu. Kinyongo ni ile hali ya kutomfurahia mtu kwa sababu ya alichokufanyia. Mungu akukomboe na hicho kinyongo katika jina la Yesu. Asema Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanaye mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanaye mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Laban ndugu yangu huko Harani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na siku, anasema ukae kwa siku si chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtenda. So kinyongo ni kutosahau ulivyotendewa. Kinyongo ni kutosahau kwamba kuna jambo ulifanyiwa 93 na mpaka leo umebeba kinyongo. Kuna jambo ulitendewa 2006 mpaka leo zaidi ya miaka almost 20 bado umebeba kinyongo. Nimekuja kuombea mtu fulani siku ya leo, Mungu akuponye na kinyongo. Nasema Mungu akuponye na kinyongo katika jina la Yesu Kristo. Kwenye Samueli wa pili sura ya 13 tunaona habari za mtu mmoja anaitwa Absalom. Samueli wa pili sura ya 13. Absalom alipata taarifa kwamba Amnon amemnajisi ndugu yake Tamari. Na tunafahamu kilichotokea. Absalom aliumia, lakini akaamua kuliweka moyoni. Unapoumia usijaribu kuweka maumivu moyoni, au samee au shinda ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia kitabu cha Samueli wa pili sura 13. Bwana Yesu asifiwe. Now ukisoma kuanzia mstari wa 23 asema ikawa, now mstari wa 22 asema ila Absalom akusema na Amnon wala kwa heri wala kwa shari, kwa sababu Absalom alimchukia Amnon kwa kumtenza ndugu umbo lake Tamari. Absalom akunena na Amnon wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnon kwa kumtenza ndugu umbo lake Tamari. Angalia now mstari wa 28 tunaona Absalom akiazimia, Absalom akitengeneza mpango wa kumuua. Mstari wa 24 asema Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusii na watumishi wake pamoja nami mtumwa wako. Mfalme akamwambia Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusihi, mwache ndugu yangu Amnon aende nasi. Ndugu yangu, eti ndugu yangu, mtu ambaye asemi naye, mtu ambaye azungumzi naye, anasema kwamba mwache ndugu yangu. Watu ambao wana vinyongo, kuna wakati ambapo watajifanyisha kama vile wanazungumza vizuri, lakini ndani wana vinyongo. Na kinyongo usipokiondoa kwa lazima, my friend, kitakutesa. Kinyongo kitakudefile. Kinyongo kitakufanya maombi yako yasijibiwe. Huwezi ukaomba. Na nimegundua watu ambao wenye vinyongo watajifanya kwamba wako rohoni, lakini I tell you, moja ya stages ya vinyongo ni kujifanyisha. Moja ya stages ya vinyongo ni kujifanya kwamba everything is okay, lakini ndani una kinyongo kwamba kila kitu kiko sawa. Utamkuta hata kuomba naomba, kunena kwa lugha nena kwa lugha. My friend, kama una kinyongo juu ya mtu, you are defiled, uko defiled. Na ndio maana anything, just kitu kidogo kinakuamsha. Mtu mwenye kinyongo, vitu vidogo vidogo vinamwamsha. Nimegundua my friend, watu ambao wana vitu ndani yao, ukiwagusa kidogo tu wanalipuka. Why? Kwa sababu kinyongo kitakufanya uwe kama petroli. Anytime unalipuka, anytime unapotea. Ninakuombea asubuhi ya leo, kinyongo akitaendelea katika jina la Yesu. Umemwona Absalom, anasema andiko, anasema Absalom akuzungumza na Amnon. Kinyongo kitaanza kwa kuanza kukata kauli. Hauzungumzi na mtu vizuri. Kama uzungumzi na mtu, kama unazungumza naye, uzungumzi naye vizuri. Na ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akuepushe na kinyongo. Na nawezaje kushinda kinyongo? Namba moja, beba moyo wa kusamehe. Forgive people. Wasamehe watu. Wasamehe watu. Kinyongo akupeleke mbali my friend. Kwamba huyu jamaa alifanya vibaya sana, siwezi nikamwachilia. Bora ukamwachilia. Beba moyo wa kusamehe. Kwamba nimekusamehe bure. Nimekusamehe. Kusamehe kuna kusaidia sana wewe kuliko mtu unayemsamehe. Msamehe na mwachilie. Namba mbili, fahamu kwamba hawa watu ni wanadamu. Usi-expect too much from a man. Juzi hapa Mungu aliniambia kitu fulani, don't take people too serious. Watakudisappoint. Don't take people too serious. Wao pia ni wanadamu. Usitegemee sana vitu kwa watu. Kama mna appointments, kwa hiyo unategemea kwamba atafika on time. My friend, akichelewa utakwazika. Don't expect too much from men. Usitegemee mambo mazuri sana kutoka kwa watu. Sasa kwamba usitegemee mazuri, usitegemee mazuri sana. Don't expect perfections from men. Usitegemee makubwa mno kiasi kwamba ukikutana na hali ambayo sio ikakuvunja moyo na ukakata tamaa. No. Weka nafasi ya ubinadamu kwamba huyu naye ni mwanadamu, hawa nao ni wanadamu. Nimegundua kama kuna kosa moja ambalo unaweza ukalifanya ni kutegemea mazuri kutoka kwa watu, kutafuta mioyo ya watu nafikiria vipi kwa habari yako. My friend, itakudisappoint kwa sababu wao ni wanadamu. Watu wengi wamekuwa na vinyongo kwa sababu hawakutegemewa, hawakutegemea kama wangefanyiwa kama walivyofanyiwa. Hawakufikiria. They didn't expect.
Kwamba walichofanyiwa ni wao wamefanyiwa. Yes, it is you. We kama mwanadamu kuna mambo ambayo lazima uexpect ufanyiwe, na wao kama wanadamu kuna vitu ambavyo watafanya tu, and that is maturity, my friend. Huku ni kukomaa. Ifike time kwenye maisha kwamba hakuna kinachoweza kukusukuma, hakuna kinachoweza kukusukuma. Asubuhi ya leo pokea neema ya kuwasamehe katika jina la Yesu Kristo. So wapatie watu nafasi kwamba wao ni wanadamu. Wapatie watu nafasi kwamba wao hawajakamilika. Usitegemee mambo makubwa sana kutoka kwa watu. People gonna change. People do change. And things will change. Bwana Yesu asifiwe. Wasamee watu, then usitegemee mambo makubwa. Namba tatu, usikubali kukaa na kitu ndani ya moyo wako, au kizungumze au kipotezee, au kizungumze au fanya nini, potezea. Usikubali kukaa na maumivu ndani ya moyo wako. Maumivu yanazalisha vinyongo, na vinyongo vinazalisha kudumaa. Usikae na vinyongo, usikae na kitu dhidi ya ndugu yako, usikae na kitu dhidi ya mtu ambaye unampenda, usikae na kitu dhidi ya mtu ambaye mna mahusiano, ya tunze mahusiano. Usiruhusu kitu kidogo, hajapokea simu so wewe umewaka. Tegemea, lakini pia usikae nacho ndani. Amekukosea, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba huyo ni ndugu yako, huyo ni rafiki yako, huyo ni mkeo, huyo ni mwanao, huyo ni mumeo, huyo ni baba yako. Hiyo haiondoi ukweli. Amekuumiza, hajakuumiza, the truth inabaki pale pale. Watu wengi wanadhani kwamba urafiki ni kutokosana, au kuwa mume na mke ni kutokosana, yaani kwamba mnaishi kama malaika. No, kuna vitu ambavyo kama wanadamu utajikuta mahali unakosea, akili yako itachoka, utakosea. Now just usiruhusu kila wakati unapojikuta kuna kitu ndani, fanya ufanyavyo kukiondoa. Pigia mtu simu, mwambie, ongea naye. Ukiona kwamba yeye amekomaa, wewe potezea. Utakuwa umejisaidia zaidi kuliko uking'ang'ania.